Funika hapo. Sasa mi nasema tu pole na ni pole. Ui, oye mutyo. Mutyo man. Nilisikia uchungu hata saa hii.
Ndege ikakuja, tukiona ikizunguka juu ya nini waya ingine hapo kwa barabara. Ikaendelea, ikaendelea, ikajaribu kuenda upande ya forest, haikujaribu tena kushuka chini. Ikajaribu kupanda, hapana, inakaa inarudishwa chini na upepo. Sasa ikafika mahali ikapita kwa chai chini ya waya, ikapita kwa miwa mpaka ikakuja kwa forest, ikaanguka chini, ika nini, ikashuka chini. Kufika chini tukakimbia mpaka hapo, tukajaribu kuona ni watu tu wako ndani, lakini inaonekana wameshinda penye wanaenda, ama hiyo ndege haioni njia ama nini, hatukuelewa. Tukakaa hapo kidogo, ikarudi tena ikapanda juu. Tukajaribu kuepa huku chini juu tumesikia sauti yake inatoa ngurumo yenye inatisha. Kutoka kidogo, pata dakika chache tu, ikasonga kidogo na ikapita. Tukiwa ng'ambo ingine kupita kwa maji, imeanguka upande wa juu tena, na hapo ndio nini moto ikaanza sasa kukua juu. Kufika hapo tunapata watu wameaga, wengine wako kwa moto. Tukapiga nduru hapo, watu wengi wakafika hapo, watu wakajaribu kuzima moto, lakini moto tena ilikuwa mingi tena, bado petroli inapiga nduru hapo. Tukasonga kidogo, tunapiga mayowe hapo mpaka serikali sasa wakafika, ndio hakuna kitu ya kusema ati uhai wa mtu ilibaki.
Mist ilikuwa kubwa, so tukasikia hiyo ndege inakuja, kumbe ilikuwa inatafuta emergency landing. Sasa ikatafuta ikatafuta mpaka ikapata hapo juu forest fulani hapo, ikashuka hapo, ndo resident sasa wakafika hapo. So ni kama hao watu walistuka kuona hao wananchi hao hivi. Sasa nikaona mwenye alikuwa nyuma ni kama anamwambia pilot tuende, so ndo ikaamka wakaenda tena, alafu kitu kama 2 minutes ndo ikakuwa ina crash sasa.
Wakakuja wakaona, wakatoa mashati, wakaanza kufunika. Hata hiyo mashiti yenye iko hapo ni yangu, walitoa tu nyumbani, na nikakimbia nikaanza nduru, watu wakafika, na ndege ilikuwa inaendelea kuungua. Nasema watu wenye walipoteza mandugu, watu wao, ninasema pole, nasema pole kabisa, nasema pole kabisa. Hata msichana mwenye alisaidia huyo nurse alikuwa msichana wangu, alikimbia, alijaribu, lakini kuna wawili, kuna mmoja angeokolewa kabisa, alikaa karibu 30 minutes mwenye tulimfunika hapo. Sasa mi nasema tu pole na ni pole. Ui, oye mutyo mutyo man, nilisikia uchungu hata saa hii sijaenda nyumbani. Ninasema pole kabisa, ingawaje sijajua ni ya nani, ni watoto ya tulizaa, ni pole pole kabisa. Mungu atusaidie.
Is it called Emurua Dikirr? Mheshimiwa Johana Ngeno. And then we also lost the pilot.